Tumiaga lugha nyepesi, usimrudishe Yesu msalabani, si ndio? Lakini ni kwa nini wanasema hivyo? Ni kwa sababu Wakristo wa leo bado hawaelewi kwa nini Yesu Kristo anaingia Yerusalemu. Kwa sisi wa Mafia leo tunapata bahati ya kujua ya kwamba Yesu Kristo anaingia Yerusalemu kwa ajili ya kuja kuchukua dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, mwachie Yesu dhambi zako. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo ni la kwanza. Si tumeelewana hapo lakini? Eh? Jamani, ngoja niongezee kitu kidogo. Mnajua alipoingia Yerusalemu alienda hekaluni, si ndio? Miongoni mwa waliokuja kumpokea ndio waliokuwa na biashara pale hekaluni. Si unajua hiyo? Akafika pale akatimua timua wote. Sasa wewe uliyekuwa unaimba hosana kule, unampungia na umetoa na nguo zako ukamtandikia, unarudi hekaluni unakuta wale ng'ombe wale mbuzi uliowafungia pale kwa ajili ya kuuza hawapo. Huyo uliyekuwa unamshangilia ndiye aliye. Ukiulizwa Baraba au Yesu utasema? Bwana Yesu asifiwe. Mnaanza kuipata sura eh? Ni sura kamili ya juma ambalo tunaenda kuliadhimisha. Lakini alilia pia kwa ajili ya binti Sayuni, si ndio? Binti Sayuni wa leo ni nani? Ni sisi wa Kristo wa leo. Laiti ungelijua yapasayo kufanya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wa leo tunajua yatupasayo kufanya. Ni swali ambalo kila mtu sasa aendelee kujiuliza kwamba kama Mkristo yanipasa kufanya nini hasa katika juma hili kuanzia leo tunapokumbuka siku hii ya mitende. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo linaendana kidogo na hili la kwanza, tunampa nafasi gani huyu Yesu ambaye leo anaingia Yerusalemu? Wewe kama Mkristo kwenye maisha yako huyu Yesu umempa nafasi gani? Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja? Sikukuu hii ya mitende leo itupe nafasi ya kujua ya kwamba tunapaswa kumpa Yesu nafasi katika maisha yetu. Ni siku ambayo inatupasa sisi tulio Wakristo kumpokea huyu Yesu mioyoni mwetu, mioyo yetu ikafanyike Yerusalemu ya sasa, ili huyu Yesu apate kuingia mioyoni mwetu, na anapoingia katika mioyo yetu aweze kutawala maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku mchungaji hapa akasema ni vizuri kuwa ndani ya Kristo, kwa sababu hata zile homa ndogo ndogo zinakuwa hazipo, hata vile vipepo vinakuwa vinakuogopa, si ndio? Lakini na Jumatano tulijifunza hapa ya kwamba tunaposhiriki meza ya Bwana tunaula mwili wa Kristo. Maana yake ni kwamba tunapokula mwili na kunywa damu ya Kristo tunafanyika sehemu ya Kristo. Kwa hiyo na leo hebu tufanyike sehemu ya huyu Yesu Kristo. Tumpokee mioyoni mwetu aweze kutawala maisha yetu, aweze kutawala familia zetu, aweze kutawala na ndoa zetu, akatawale na watoto wetu, akatawale na biashara zetu, akatawale na kazi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mashabiki wa Yanga hapa? Wa Simba je? Likifungwa goli huwa mnafanyaje?
Kwa hiyo leo ina maana tangu nimeanza sijafunga goli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu goli likifungwa si unashangilia bila kuambiwa sasa shangilia. Wewe unatamani kumwambia mchungaji hapo anaposema sema amen, usiwaambie. Ifike mahali Mkristo neno la Mungu linapohubiriwa likuguse. Alafu wewe mwenyewe kwa kuguswa na neno useme
Amen.
Kwa kuwa bado halijakugusa basi hebu sema amen. Bwana Yesu